Grace Kisempo Mapunda Afrika. Tutaonana baadaye pale salama. Nenda kapumzike, mwendo umeumaliza. Nenda Grace, ulikuja siku tarehe mwezi wa 7 mwaka 1008 na leo unaondoka. Nenda Grace, kwa watakulilia familia yako, watakulilia yako mwandishi Rashidi Abdalla atakulilia mwandishi wako, mabosi zako, wazazi, familia ya uigizaji itakulilia. Na tukiwa tayari, mchungaji, tunaenda tuendelee na ibada.
Sehemu ya rafiki yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe,
Katika natembea niongoze
niongoze safari,
elewe
wewe unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe
mulango ingi pamoja na wewe, pamoja
pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe,
mulango ingi mahali
mahali hapa sikutaka
ili
ili niheshimiwe,
naya
na yanikute mashaka sawa sawa na wewe,
sawa sawa wana
Naomba mtoe njia hapa apite laini.
pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute
pamoja na wewe, pamoja na wewe, ili nikute mashaka sawa sawa na wewe,
sawa pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri
pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe,
tena sawa sawa pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri
pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe.
acha sawa sawa.
Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Grace Mapunda kutoka dunia hii, basi huweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo, ambapo wataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Watatoka na kusimama mbele yake na kupokea thawabu kwa matendo ambayo waliyafanya katika mwili. Sasa tauweka mwili wake kaburini na kuiacha roho yake kwa Mungu.
Mchungaji anatuongozea,
Ulitoka katika udongo, nawe unarudi katika udongo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wakati huu tuombe sasa wale ndugu wa karibu waweze kuchukua udongo.
tutaanza
Tunataka watu wachache tu, wengine mtaweka mataji.
Watoto wa marehemu na familia chache.
Wakagusa tu pale alafu
Bila kunyanyuka wanachukua tu udongo mfupi, na kwa sababu tuko wengi, kwa hiyo hatutafanya hivyo wote, badala yake ni wachache katika sisi watatuwakilisha. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na zoezi lingine, na sisi wengi tutahusika kwenye uwekaji wa mashada tutakapomaliza ratiba hii, na mchungaji atakapomaliza, mwakilishi wa BASATA
Kuna wetu wengine bado tayari.
Azizi, kidogo tu. Sasa mchungaji,
Basi wakati niwaombe sasa mafundi wale waje watupangie mbao zetu. Mafundi, tunaomba kidogo nafasi,
sasa tunaomba mafundi tunaomba tusogee sasa.
tunaomba kidogo tutoe nafasi
Wao wanajua mafundi ambao mnahusika na idara hii, mafundi tunaomba msogee hapa. Zoezi la kwanza lilikuwa ni zoezi la kutumbukiza mwili wa mpendwa ambao tayari lishafanyika. Zoezi la pili sasa wanakuja hapa mafundi kwa ajili ya kufanya taratibu zao. Alafu zoezi la tatu tamsikiliza pia mchungaji, kama nitaendelea na mashada ataniruhusu. Wanahusika na mashada tumesema aonane na mtu mmoja anaitwa Kidete, ndio amepewa zoezi la kuratibu mashada yote. Kwa hiyo kama una mashada na haujaingizwa kwenye ratiba, basi alijaribika jambo. Muone mtu anaitwa Kidete yuko hapo kwenye kaburi la mashada, andika jina lako, alafu tutakapoingia kwenye zoezi tutaendelea. Mafundi, nyosha mkono. Kidete, nyosha mkono. Mafundi, mafundi pote mlipo, nafikiri wako hapa hapa. Mafundi tunaomba pote mlipo, ili nafikiri wanatokea huko.
au hapa.
Wakati huo Kidete, tunakuomba watu wanataka kukuona, njoo hapo, nyoshe mkono wajue kama ni wewe, waorodheshe mashada yao.
Tafadhali naomba huyu binti aweze kusogea kidogo apate nafasi sehemu ili kumsaidia mafundi hapo tafadhali.
Sawa. Magoshi, naomba mtoto marehemu Agnes akae hapo, akae na Bosi Azizi pamoja na Shidi Abdalla. Tunakaa hapo hapo. Iko hapo. Itatusaidia sana. Akalie kwa hapo. Ehe. Azizi, unaweza tu kukaa, haina shida. Haya. Kinachofuata sasa ni mbao kwanza.
Tuendelee kuimba tena wakati mafundi wanaendelea, tusikae kimya.
Sawa.
Na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki.
Nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
oh, nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni.
nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
nikimwona, nitamjua,
Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Basi kama nilivyotangulia kusema huko juu,
lakini
lakini Mbinguni. Nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Milangoni mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Milangoni mwa mji Bwana atanivisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari. Oh, nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua, kwa alama za misumari.
Kama ifuatavyo. Haya ni majina, tutaelekea kwenye zoezi la mashada, na sasa tutaanza na watoto wa marehemu. Marehemu, naomba shada moja liende kule. Tuanze na baba mchungaji, tunaomba tufungulie zoezi hili. Wanaofuata ni watoto wa marehemu, watoto wa marehemu wanaofuata, shada liende
Na tukuombe pia MC Nteze, ukitaja kwa msururu kama makundi matatu alafu wote wanasogea wanajipanga, tutakwenda kwa haraka kidogo.
sawa kwa pamoja.
Naam.
Dada wa marehemu, dada wa marehemu,
Dada wa marehemu tafadhali. DJ Sam, muziki naomba utembee kwa mbali kidogo.
wakitoka dada nakuja makaka wa marehemu, makaka wote, makaka, dada tayari.
Dada wa
Madada nimesema huyo hapo anakuja na makaka wote waje kwa pamoja, makaka na madada na wadogo zake wa kike wote waje kwa haraka haraka.
Naam.
Wanafuata sasa ni mabosi Azizi, makaka bado? Jamani tusaidie basi kama bado, mimi najua tayari. Makaka, baada ya makaka wanakuja mabosi Azizi, Rashid pamoja na bosi Lulu, wote hao kwa pamoja.
Baada ya makaka kundi gani? Mabosi wajiandae.
Hawa wanaweka sasa ni makaka. Wanaofuata ni bosi Azizi, bosi Rashid na bosi Lulu, watashirikiana wao kwa pamoja. Wanaofuata Huba team, nafikiri hata mwakilishi mmoja.
Hata kama kwa wawili sio mbaya. Kundi linalofuata baada ya Huba.
Wanakuja Jia team, tujiandae.
Safi.
Huba pamoja na Jia tujiandae.
Baada ya hapo jua kali.
Ngoja twende taratibu kidogo hapo.
Asante Mwakajumba.
Kwanza waanze huba. Hebu apisheni kwanza hilo jua kali, weka pembeni kidogo.
Jamani, eneo letu hili ni dogo, tusikilizane tumalize vizuri. Wanaweka sasa ni huba, wakitoka huba wanaofuata ni gia.